Nimewaiteni hapa kwa dharura. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa Aprili, mwezi wa 4, mwaka wetu wa 2021. Uchache wenu huu ni wingi katika ulimwengu wa roho. Wote mnafahamu leo hatuna ibada hapa. Tulikuwa na ibada jana, lakini leo nimewaiteni kwa dharura ili niwape ujumbe ambao Mungu ameongea na mimi kwa dharura, na mimi nimepewa ujumbe kwa dharura ili tufanye kile Mungu anachokitaka, ili yamkini yale mabaya yanayonuia situpate endapo tutamlingana Mungu. Napenda sana kusikiliza taarifa za habari, au nitumie neno kuangalia taarifa za habari za vyombo mbalimbali. Taarifa hizi nilizipata jana, ambao na bila shaka kila mtu alipata hizi taarifa jana, japo wengi zimeenea leo tarehe 23, lakini zimeanza jana kusambaa kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Kwa hiyo siko hapa kusema nimefunuliwa hizi habari, hapana. Hizi ni habari ambazo kwenye vyombo vya habari. Lakini niko hapa kuelezea kile nilichofunuliwa ndani ya hizo taarifa. Wengi tunafahamu ya kwamba vyombo vya habari vimeripoti juu ya kimbunga Jobo, ambaye kimbunga kinasafiri kutokea maeneo ya visiwa vya Madagascar na Komoro na kinaelekea kwa kasi kuja kwenye pwani ya nchi ya Tanzania. Sasa hiki sio kitu kigeni kwa mujibu wa historia, kwa sababu katika nchi yetu tumekwisha kukumbwa na hali kama hizi mara mbili kwa mujibu wa historia, Zanzibar pamoja na Lindi. Zanzibar mwaka 1872 na Lindi ndio ilikuwa mara ya mwisho mwaka 1952. Kwa ni miaka mingi iliyopita, kwa hiyo sio kitu ambacho hakijawahi kutokea. Sasa kwa nini nakuja kuzungumza hapa? Unisikize kwa makini. Na sio kila kitu kinachotokea lazima nije nikiongelea hapa. Kuna mambo mengine ni ya kawaida. Ninachokuja kuongelea hapa sio kimbunga. Kwa sababu kimbunga kama nilivyosema tayari kwa nchi yetu kisha kutokea mwaka 1872 Zanzibar na mwaka 1952 Lindi, kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo sio kitu kigeni kipya kwamba unakuja kuzungumza kitu kipya. Sasa kwa nini nije kisemee? Na labda niwakumbushe. Nadhani mwaka 2019 kama sio 2020 kulikuwa na taarifa za kimbunga kingine ambacho kilitabiriwa kuja. Watu wakakimbia Mtwara, walikimbia kweli kweli. Nafikiri kilikuwa kinaitwa Kenneth, sikumbuke vizuri. Kile kimbunga ambacho kilitabiriwa kwamba kinakuja kuipiga pwani ya Tanzania hasa mkoa wa Mtwara, lakini hakikufika. Na ukunisikii ninakuja kuongelea hicho kimbunga mimi hapa. Je, sikuwa na taarifa za habari? Zilikuwepo. Walizungumza juu ya kimbunga, walizungumza. Ukuniona nakuja kuzungumza hapa juu ya kimbunga hicho. So hii haimaanishi kwamba kwa sababu kuna hali ambayo imezungumzwa basi nije na mimi niongee hapa, nionekane na mimi nimesema. Hapana. Lakini unatakiwa ujue kinachonileta hapa ni jambo ambalo pengine limejificha ndani ya kimbunga ambalo watu walijui. Hiki ndio Mungu amesema nije kwa haraka nikiaddress kwa watu, na wale watu ambao na address kwao na wao wakaaddress kwa wengine, naona nisikie ili tuombe, kwa sababu mambo niliyoona ndani ya kimbunga hiki sio mambo ya weekend hii kama ilivyotabiriwa. Mambo yaliyotabiriwa ya kimbunga kitakachotokea weekend hii ambazo kinaweza kufika au kisifike kwa mujibu wa utabiri wao, sio hayo mimi nazungumza. Mimi nazungumza mambo ambayo yamo ndani ya kimbunga hicho ambayo yanaweza kwenda hata miezi 7 ijayo. Sasa haya ni mambo ya kiroho, sio mambo ya kimwili. Sasa nisikize kwa makini sana. Kimbunga kama nilivyosema awali kinaweza kutokea kama kitu cha kawaida, kama mabadiliko ya hali ya hewa na mambo ya asili yanavyotokea katika dunia. Na kuna majina mengi utayakuta, utakuta kuna upepo, kuna hilo jina lingine kama kimbunga, utakuta kuna dhoruba, utakuta maneno kama tufani. Yote haya ni majina ambayo yanatofautiana kulingana either kasi, mwenendo wa hicho wa huo upepo, lakini ni shoti vyote ni upepo ambao unaweza kuvuma majini au nchi kavu. Sasa ndani ya tufani kuna upepo, ndani ya dhoruba kuna upepo, ndani ya kimbunga kuna upepo. Tofauti yake ni nini? Hiyo sio pointi yangu kwa hapa. Lakini unatakiwa ujue yote yanasababishwa na upepo, au yote yanabebwa na upepo wenye kasi unaotembea kwa kilomita kadhaa kwa saa. Hayo sio lengo langu kwa siku ya leo. Lakini nachotaka ufahamu, Pamoja kwamba ni majanga asili, upepo mkubwa, kimbunga, especially kwenye watu wanaoishi mfano Ufilipino, watu ambao wako Madagascar, watu ambao wako Asia, India, hivi ni vitu vya kawaida kutokea, tunasikia ni matukio au majanga ya asili. Mimi sitaki kuzungumzia hicho. Na hata watu wa hali ya hewa wanapozungumza, wanazungumza kama majanga, wanazungumza kama vitu vya asili vya mabadiliko ya hewa. Mimi sitaki kuzungumzia hayo, hayanihusu na wala sina utaalamu wake. Lakini nataka nizungumze kitu kilichojificha nyuma ya pazia, ambacho katika kuomba, kwa sababu mimi kama Mtanzania ninaposikia taarifa habari kuna kitu kama lazima niombe, Baba tuepushe. Ndani ya kuomba Baba tuepushe, kuna vitu nilivyoona katika ulimwengu wa roho. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, mtumishi wa Mungu, mbona unaonaga vitu vingi tunaomba afu vinatokea? Kwa nini visisimame? Nikamwambia ningekuwa wewe ningemshukuru Mungu kwanza kwamba angalau alichokiona kimetokea. Naomba tusiwe kama mgonjwa anayeambiwa kwamba kulingana na hiki kidonda ulichonacho kina develop kwenda kwenye stage ya kansa. Alafu yule mgonjwa anakuja kusema hebu nione kama itatokea kansa. Nadhani sio rahisi mgonjwa kusema hivi kwamba hiki kidonda au vimbe unaonyesha baadaye usipotibiwa vizuri unaweza kukufikisha katika namna ambayo unapata kansa. Hakuna mtu anaweza kuzembea kauli kama ya dokta. Lakini ni Wakristo au ni watu wa Mungu pekee ambao ukiwaambia ninaona jambo fulani wanasema ngoja tuone kama itatokea. Huu ni utoto wa hali ya juu ya kiroho, na ndio maana mambo mengi yanatukumba. Kwa sababu wao wanadhani ili uonekane ulichokisema ni kweli mpaka kitokee. Sasa hata kama utathibitisha mimi ni wa kweli kwa kile kutokea, inakusaidia nini wakati watu wameshapata madhara? Mimi nadhani tujifunze kwa wagonjwa ambao wanaambiwa tatizo hili linaweza kukupelekea ukawa tasa. Hawezi kusubiri akasema ngoja nione kama nitakuwa tasa. Yule mtu ambaye anaambiwa tatizo hili, hii fibroid, uvimbe, tatizo hili linaweza kupelekea usipate mtoto maishani mwako, hawezi kusema aha, ngoja nione kama dokta ni wa ukweli. Ngoja nione kama dokta ni wa ukweli, kama nitakuwa tasa, ngoja nisubiri. Hakuna mtu wa hivyo. Ila atachukua tu tena muuliza dokta nifanyeje. Ila ni sisi ambao tunawaambia watu waombaji kwamba kuna jambo hili linataka kutokea, mtu anakuambia ngoja nione, ngoja nisubiri nione kama mtumishi ni wa kweli. Unachokisubiri ni nini? Mtumishi kuwa wa kweli haiwi pale jambo linapotokea hilo, na hasa inapokuwa baya. Na kuna mtumishi kujisifia hilo, na kama anajisifia basi ajitambui kwamba ngoja nijisifu kwa sababu nilichokisema kimetokea. Lakini mtu wa kweli ni yule ambaye anatamka jambo na kutaka watu wageuke. Tusiwe kama Yona. Nimeona nitoe hili onyo kwa sababu watu wengi hawaelewi tunaposema zuia hiki, anasubiri. Alafu ikishatokea anakuambia mbona hujazuia? Ukisema tuombe isitokee, anasema mbona haijatokea? Sasa unataka nini? Yona aliyokutumwa aende Ninawi. Biblia inasema wale watu walikuwa wamemkosea Mungu, Mungu akamwambia nitawaangamiza, na akamuonyesha Yona jinsi watakavyoangamizwa. Yona alipoenda akawapigia mbiu, akamwambia Mungu anauangamiza huu mji ndani ya siku si nyingi. Biblia inasema mfalme wa Ninawi na watu wake wote wakapiga magoti mbele za Mungu, wakamuomba Mungu rehema. Mungu akagaili. Mungu akagaili, Mungu akairisha yale mabaya ambayo angeyapata. Yona akakasirika. Hao ndio watu tulionao leo kwa Kristo. Kwa sababu Yona alitakiwa aonekane kwamba prophecy confirmed. Yona alitaka aonekane nilichokisema kimekuwa. Kwa hiyo Yona alisema kama Mungu hatatenda nitaonekana mimi muongo. Hii sio nia ya utumishi tunaotumwa. So nimekuja mahali hapa ili lolote lililo baya tumlingane Mungu mapema, tena ni mapema, ili Mungu aliondoe, liwe ni la physical ama liwe la spiritual. Niko hapa kukuambia Mungu tukimlingana anatuepusha na mambo mabaya. Kwa nini nasema hivyo? Vimbunga ama upepo, dhoruba au tufani, kwa jina lote lile. Kuna vimbunga ambavyo ni majanga ya asili, nimeshakwambia, ambavyo vinatokea naturally. Lakini kuna vingine vina asili ya kiroho, sawa na Zaburi 135 mstari wa 7. Alafu baada hapa nitakuja kuambia hiki kimbunga kilichotamkwa cha Jobo, hiki kimbunga kinachosemwa kitakuja au kitakaribia pwani, asili yake ni kiroho au asili yake ni kimbunga cha asili, nitakwambia. Lakini ujue kuna vimbunga au upepo, dhoruba, tufani ambao vina asili ya kiroho. Zaburi 135 mstari wa 7. Hapa anamzungumza Mungu, tuanzie mstari wa 6. Bwana amefanya kila lililompendeza katika mbingu na katika nchi, katika bahari na katika vilindi vyote.
Katika mstari wa 7, ndiye apandishaye mvuke toka miisho ya nchi, huifanya mvua umeme ambao nyewe mnaita radi, hutoa upepo katika hazina zake. Katika maeneo ya utendaji huo wa upepo na kadhalika, maandiko yanasema pia lipo eneo la nini? La bahari, ambao upepo ukishatokea baharini ndio tunakuja na majina sasa mnayajua. Kwa kumbe kuna utendaji wa Mungu ambao husababisha mambo. Kwa ajili gani? Tutaona baadaye. Sasa haya mambo ya vimbunga, upepo mkali, tufani, dhoruba, kama nilivyosema, inaweza kuwa ni matukio ya asili tu ya mabadiliko ya hali ya hewa, lakini inawezekana Mungu akawa anavitumia kucommunicate, kuzungumza na sisi juu ya vitu vingine, wala sio hicho kimbunga. Watu wa Mungu, tatizo sisi watu wa Mungu hatufanyi kazi ya watchman, hatufanyi kazi ya mlinzi. Mungu anamwambia Ezekiel, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Mlinzi ni yule anayeangalia kinachotokea around. Hatupaswi kuchukulia kila jambo kwamba ni la kawaida. Kwa mtumishi wa Mungu linaweza kuwaka jua, Mungu akawa na ujumbe juu ya jua ambao sio jua la kawaida. Watu wakasema jua inaunguza, jua linaunguza, jamani jua linaunguza. Mungu ana message tofauti na watu wanavyopiga kelele. Kwa nini nasema hivi? Tujifunze kwenda kiroho, tusiwe kimwili. Ukienda katika kitabu cha Malaki, maandiko yanasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. So Mungu anaweza kuleta jua tu. Sijasema kila jua liko hivyo, nimesema vingine vinatokea vya asili tu vya kawaida. Lakini kuna namna Mungu anaweza kukuonyesha jua, jua hili no. Siku moja Abraham alitoka nje, Mungu akamwambia toka nje usiku, akasema angalia juu. Abraham akaangalia juu akaona nyota, akasema hesabu. Abraham akashindwa kuhesabu zile nyota. Mungu akatoa ujumbe kupitia nyota ya kwamba Abraham, jinsi nyota hizi zilivyo nyingi na huwezi kuzihesabu, ndivyo itakuwa uzao wako, watakuwa wengi zaidi ya kama hizi nyota, hakuna atakaye wahesabu. Kwa wengine nyota za kawaida, kwa wengine ni usiku nyota, na sio kila siku, lakini that day zile nyota ambazo zilitokea siku ile zilikuja maalum na ujumbe wa nani? Wa Abraham. So lazima tuwe makini na wafundisheni kama watu wa Mungu kwamba matukio mengi yanayotokea, tulia, uliza, hii ni ya kawaida? Kama Mungu atakwambia ni ya kawaida, basi tunaomba kuzuia madhara ya kawaida. Lakini kama ndani yake ina zaidi ya ukawaida, lazima tumuulize Mungu, inakuwaje? Kuna ujumbe gani hapa? Sasa nirudi kwenye mambo haya ya vimbunga, upepo, dhoruba, tufani. Mambo mengi yanayotokea katika uso wa dunia, Mungu anaweza kuyatumia kuleta message kama nilivyosema, message ambayo ni ishara ya jambo fulani. Luka 12 mstari wa 54 mpaka 57. Alafu baadaye tutasogea tena mbele Luka hiyo hiyo 21 mstari wa 25. Tuanze Luka 12:54 mpaka 57. Yesu akawaambia makutano pia, kila muonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, ikawa hivyo. Na kila ivumapo kaskazini husema kutakuwa na joto, ndivyo ilivyo. Kinachovuma hapa ninachokizungumza ni upepo. Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa nchi ya mbingu. Neno kutambua uso wa nchi ya mbingu au kutambua uso wa anga, maana yake ndio tunapata utabiri wa hali ya hewa. Sasa anawaambieni ninyi enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa mbingu, imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Anawaambia ya kwamba kuna namna ambavyo mnaonaga upepo fulani, kuna namna ambavyo mnaonaga mawingu fulani, mnaweza kupredict, mnaweza mkatabiri kwamba kitaalamu, kijiografia, kisayansi, jamani, hapa patatokea hili, hapa kutakuwa na mvua kubwa, itasababisha mafuriko, upepo huu utaleta madhara haya, upepo huu ni upepo unaovuma katika, utaleta joto, joto litashuka, joto litapanda. Yesu anaita kama sisi watu wa Mungu tutafuata tu hii hali bila kujifunza na dalili zilizoko ndani, anasema tutakuwa wanafiki. Maana yake nini? Je, tusifate utabiri wa hali ya hewa? No, lazima tufate. Na ndio maana hata watabiri wametusaidia hata kuja hapa leo. Lakini ninachotaka kufundisha kwamba tujifunze, tuulize Mungu, kuna zaidi ya hapa? Linaweza kuja joto Dar es Salaam hapa, Mungu akawa na communicate kitu, alafu wote sisi tumenyamaza. Inaweza kuja baridi Dar es Salaam ambao sio kawaida, kwa sababu hapa hatuna baridi. Inaweza kuja baridi, Mungu akazungumza kitu. Mimi nimejifunza kumsikiza Mungu katika ishara ya vitu vingi. Unaweza kuwa unatembea ghafla, katika kutembea, kwa wale wanaojua ishara za kinabii, sio wewe unaishi kimwili tu. Unaweza kuwa unatembea ghafla ukasikia kama hautoki mahali uliko, sio kwenye ndoto. Kawaida unasikia kuna uzito wa ghafla umetokea. There is a message.
Wengi huwa hatuulizi, hatuna muda wa kumuuliza Bwana. Ndio maana akitokea mtu akazungumza unaweza kupinga kwa sababu haujui na hauko rohoni, uko mwilini. Sasa Yesu akamwambia vitu vinapotokea katika uso wa nchi mwaweza kuelezea exactly kitakachokuja kutokea. Mnaweza kupredict vizuri, mnaweza kutabiri vizuri, lakini mnashindwaje kuvijua vitu vingine ambavyo vina ishara ya mambo ya roho? So Yesu anachotaka kutufundisha kwamba hizo hizo ishara mnazozipredict mkaona hali ya hewa ya kawaida, mimi naweza kuzitumia kuelezea majira haya. Kwa lugha nyingine, kwa nataka yaambieje? Katika ujio wa Yesu kuna hali fulani ilibadilika ambayo Mungu alikuwa ana communicate. Jamani, haya majira kubadilika, huyu ni Masihi, lakini hawaelewi. Luka 21:25. Tena kutakuwa na ishara katika jua na katika mwezi na nyota na katika nchi, dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. So Yesu anataka kutuambia nini? Anaongea vitu vingine kabisa vitakavyokuja kutokea, lakini anasema mkitaka mvione, angalieni jua. Kwa wewe uliye mwilini au kwa mtu aliye mwilini, jua linawaka. Kwa wengine tunaangalia limewakaje, kwa nini liwake hivi? Tunauliza kila kitu na Mungu ana majibu. Ni kwa sababu hatutulii. Na watu wengi unasikia nataka kuongea na Mungu, nataka kumsikia Mungu, nataka kuongea Mungu. Ndio maana kwa sababu ya kukosa utulivu, akitokea mtu anasema Mungu ameniambia, unapinga kwa sababu hakuna namna ambavyo Mungu anaweza kuongea na wewe. Sasa siku hizi nimejifunza Mungu kuongea na mimi sio hivi vitu vidogo vidogo vya kuja kukuambia jina lako unaitwa nani. Hivyo naweza sana na nimefanya mno. Lakini siku hizi naangalia ishara za dunia. Haya ndio mambo nadili nayo sasa hivi mimi. Kama mengine madogo madogo. Yesu akamwambia, rudisha andiko langu. Tena kutakuwa na ishara katika jua na katika mwezi na nyota na katika nchi, dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Lengo ni uvumi wa bahari, lengo ni upepo wa bahari, lengo ni kimbunga Jobo. No. Lengo ni upepo mkali. No. Jua kubadilika kuwa jekundu. No. Anasema hiyo ni ishara ya kitu fulani. Sasa sitaki kuelezea story, sasa tuingilie kwenye topic yetu. Alikuwa anaelezea siku za mwisho. Na mimi sizungumzii siku za mwisho hapa. Topic yangu sio siku ya mwisho. Akawa anawaambia mtaziona kwenye jua, mtaziona kwenye uvumi wa bahari, mtaona kwenye upepo. Anasema kuna kitu kitatokea, itakuwa ni saini ya mwana wa Adamu. Na hata Yesu alipozaliwa kulikuwa na saini juu. Ndio maana mamajusi wale walipoona nyota wakasema no, hii sio kawaida. Mungu ana kawaida kucommunicate na wanadamu kutumia uumbaji wake. Miti aliyoiweka, Mungu anaweza kutoa message. Nyota alizoziweka kuna message. Mwezi, Mungu anatoa message. Ule mtembeo wa maji ya bahari, kuna namna unaangalia unasema no, there is a message here. Usione tu bahari kuogelea. Mungu anaongea kila leo na anatumia uumbaji wake wa asili kuzungumza, ila watu hawasikii. Anajitahidi basi aje kwenye ndoto bado hawasikii. Akiwatumia watumishi wake ndo kabisa wanasema nabii wa uongo. Lakini Mungu anazungumza. Listen to me. Sasa mambo ya asili yanayotokea zinaweza kuwa zinazungumzia mambo mazuri au mabaya, lakini leo tunajikita kwenye ishara hizi za vimbunga, upepo na kadhalika. Tuanze mambo mazuri. Hesabu 11:31. Kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana, nao ukaleta kware kutoka upande wa baharini, nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi, kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, na kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu kuizunguka, nao akafikiria kiasi cha dhiraa mbili juu ya uso wa nchi. Anachotaka kuzungumza hapa ni kwamba zile pande za bahari, upepo ulivuma juu ya bahari kwa kasi, ukawaleta kware wakati Wanaisraeli wanahitaji chakula. Upande huu kiasi cha kutembea siku moja, yani mtu kutembea mpaka kupata kile chakula, na kiasi na upande huu hivyo hivyo, watu wakawa wanatembea mwendo siku moja wanapata kware. So ule upepo kwa mtu mwingine ambaye kwa Myahudi ulikuwa ni upepo kawaida. Upepo unavuma leo. Upepo leo una kasi. Kumbe ile kasi ilikuwa imebeba kware. So Mungu ana communicate kitu pale. Mungu anamwambia Musa, unauona upepo? Ndio. Huo upepo nimeleta chakula. Aingi kichwani. Mungu ndiye aliumba mbingu na nchi. Mungu ndiye aliumba upepo. Anaweza kuvitumia kama zana ya mawasiliano. Tusichukulie kila kitu kimwili. So watu wanaona upepo unapita, upepo huo. Wanamuuliza Musa, Musa anasema chakula. Chakula. Biblia inasema upepo kutoka baharini, upepo mkali. Pengine mawimbi yalikuwa makubwa. Pengine kulikuwa na upepo kwenye miti. Watu wanauliza Musa, nini hicho? Wanasikia sauti, wanafikiri mungurumo kama radi au mvua inanyesha, mvua ya mawe. Upepo mkali. Musa anawaambia tulieni, mtakapotembea mwendo wa siku moja mtakuta chakula. Musa, are you serious? Nendeni muone. So katika pwani ile wakakuta kware wameanguka pale.
Wameletwa na upepo gani? Pia kelele, upepo wa baharini. Sikusikii na wewe. Sema kwa nguvu. Sema kwa nguvu. So upepo unapovuma katika namna ambayo si ya kawaida, hata unapoangalia taifa ya habari, kuna kuwepo na upepo sio kawaida. Kuna kuwepo na kitu hiki. Hali ya hewa itakuwa hivi. Muulize Bwana, ni hali ya hewa katika hali ya kawaida au kuna kitu? Jifunze hivyo, utaoteshwa kitu, utaonyeshwa kitu. So wavuvi waliokuwepo siku hiyo, pengine upepo ulikuwa mkali sana, wakaulaani. Pengine wavuvi walishindwa kuvua, pengine wasafiri kwa sababu ya upepo ule wa bahari walishindwa kusafiri. Kama ambavyo sasa tumetangazia kimbunga Jobo kinapita, upepo juu ya bahari, kuna watu watasafiri. Lakini tujiulize, lengo ni watu wasafiri au kuna message? Kwa hiyo watu wamekaa hapo wanalaani upepo. Upepo bwana, leo ningepata samaki. Wasijue kuna chakula kingine zaidi ya wale samaki. Kwa mvuvi kumwambia upepo unaleta nyama, atakucheka mpaka kesho. Sio ina make sense kwa watu hawa? Kwa mvuvi baharini anategemea nini? Nijibu, mvuvi baharini anategemea nini? Ukimwambia upepo unaleta kwale, atakuelewa. Angalau ungemwambia unaleta nini? Mungu ndiye aliumba mbingu na nchi. Anaweza kufanya chochote katika uumbaji wake. Lakini lazima tutulie, tuulize Mungu anasemaje hapa. So tumeona katika kitabu kile cha Hesabu, upepo ama inaweza kutokea dhoruba, Mungu akawa anafanya kitu kizuri kabisa. So usiconclude, usijaji, mtumishi amenifundisha upepo ni mbaya, na afu kama kila upepo ni no, ndio maana lazima tuulize Mungu anasemaje katika hili. Sasa ukienda kitabu kile cha Kutoka 10 mpaka 19, upepo pia unaweza kuvuma kuondoa nuksi. Kuna watu wengine watakubaliana na mimi, watumishi ambao Mungu anawatumia katika supernatural, katika vitu ambavyo ni kinyume ya asili, yani ni beyond nature. Kuna watu wengine mtanikubalia, unaweza kwenda sehemu upepo unavuma, unauliza watu wanakuambia hakuna upepo. Ukiwauliza usilazimishe, jua hiyo ni ya kwako. Tulia, muulize Mungu, huu ni upepo gani? Mungu anakuambia kuna kitu nimeleta. Unaweza kuwa umekaa kwenye duka, naongea na watu hapa, ingia rohoni, ingia rohoni, ingia rohoni. Nataka watu wanaingia rohoni nao, I'm spiritual, siongee vitu vya kawaida hapa. Unaweza kuwa dukani, wateja hakuna. Karibia naongea na mtu hapa. Unaweza kuwa dukani wateja hakuna, kila kitu. Mungu akatuma upepo wake. Kama kulikuwa na dawa zimewekwa. Unafahamu kabisa wengine wanapuliza hivi. Wanapuliza madawa, wanapuliza balaa, wanapuliza nuksi. Upo upepo wa Mungu na mwenyewe. Nasema uko upepo wa Mungu mwenyewe. Ukivuma ndani ya ofisi yako, ukivuma ndani ya eneo lako, unaondoa mikosi na balaa. Somebody shout I receive it. Imagine. So kuna upepo ambao una communicate vitu vizuri au unaleta ishara nzuri. Kwa point pale sio upepo. Point ni kile kilicholetwa ndani ya nini. Tumeona mara ya kwanza Mungu amevumisha upepo katika bahari, wakaja nini? Kwale, kikapatikana chakula. Lakini nataka kuonyesha upepo mwingine ambao unaondoa nuksi, balaa, mikosi, hukumu, maumivu, vilio. Na angalia kitabu kile cha Kutoka. Bwana akageuza upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi ambao uliwaondoa wale nzige na kuwapeleka katika bahari ya Shamu. Hakusalia hata nzige mmoja ndani ya mipaka yote ya Misri. Hawa ni Wamisri walipigwa na nzige. Nzige walikuja kula mazao. Ni miongoni mwa wale mapigo. Walipomlilia Bwana, walipoomba msamaha, Musa akaombea mbele za Bwana. Maandiko yananiambia alipoombea mbele za Bwana ukaja upepo ukaondoa ile balaa. Bwana kuletea upepo kuondoa balaa. Kwa nini nakufundisha yote haya kabla kukuambia kitu kinacho, kabla kukuambia mambo ya kimbunga Jobo? I want to teach you, usipende kukalili. Na nimeona watu wengi wanakalili vitu. Huo upepo. Mauti. What if upepo umetumwa kuondoa nuksi kwenye nchi? What if? What if upepo umetumwa kuleta kwale? Naongea na nani hapa? Naongea na So sitaki mkalili, ila nataka muulize kwa nani? Kwa Bwana. Huu ni upepo wa namna gani? Nampenda sana Mariamu kwenye Biblia. Aliposalimiwa na malaika akasema, Mariamu anajua salamu. Unajua alimwambia malaika, salamu gani? Kwa kweli kila kitu ni salamu. Hata unapotembea watu na kufundisha prophecy. Nitaanza kuwatabiria watu jina lako, naona je, utashangaa. Unajua kutabiri ni rahisi kama wewe ni msikivu. Shida mna mapepe hamsikii. Yaani hutaki kusikiliza, huna muda wa kusema, hakunaga muda. Kutulia sio kulala.
Kutulia hata kama unaongea na watu, but kuna sikio moja umemwachia Bwana ili unawapa wanadamu. Hata kama spiritual, kumbuka nyinyi ni binadamu, lakini mna mwili, mna nafsi na roho. Kuna namna ambapo roho yako iwe active. Ndio unakula lakini uko spiritual. Unatembea lakini uko spiritual. Uko harusini lakini uko spiritual. Usijitoe moja kwa moja kwa mwilini. Na communicate na mtu hapa. Mariamu mama Yesu akasalimiwa na malaika. Malaika alimwambia, salamu Maria, uliyejaa nini? Neema. Akamwambia, ni salamu gani? Lazima uniambie. Angekuwa wewe ungesema I receive. Salamu uliyejaa neema. Unatoka hapo unaenda kujenga kioo. Mariamu akasema no, no, wait a minute. Malaika subiri, tuongee vizuri. Ni salamu gani hii? So lazima usikie tone ya mtu unapoongea naye. Lazima no, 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 no. Kuna kitu hapa. Kwa unafundisha jinsi Mungu anavyo communicate na vitu vilivyotuzunguka. Sasa imesema upepo unaweza kuwa unaleta taarifa nzuri katika nchi, aidha kuondoa mabaya au kuleta mema. Hizo zote ni taarifa nzuri. Upepo unapoondoa mabaya ni taarifa njema. Upepo unapoleta vitu vizuri ni taarifa njema. Lakini ndugu zangu, usisahau, upepo mwingine ni ishara ya kuleta mambo mabaya. Tuangalie kipengele cha pili. Na sio kila upepo, ni ule upepo ambao Bwana atakufunulia kitu ndani yake. Kama ambapo sio kila jua, lakini ipo jua ambalo linaleta uponyaji. Mambo mabaya yanaweza kuja na upepo. Tena niweke specifically upepo wa bahari. Isaya 28 mstari wa kwanza na wa pili. Upepo unaweza kuwa unaleta hukumu ya Mungu juu ya nchi. Je, upepo wa Jobo unaleta mazuri au mabaya? Nitakwambia mwishoni mwa ujumbe. Lakini nataka ujue kwamba upepo unaweza kuvuma ukaleta mabaya au ukaleta mazuri. Je, ni kile kimbunga kikitabiriwa tuje kuongea hapa? No, sio kile kimbunga. Isaya 28 mstari wa kwanza na pili. Ole wa taji ya kiburi ya walevi wa Efraimu, na ua la uzuri wa fahari yake lililonyauka, lililo kichwani mwa bonde linalostawi la hao walioshindwa na divai. Tazama, Bwana ana mmoja aliye hodari, mwenye nguvu, kama dhoruba ya mvua ya mawe, tufani iharibuyo, kama dhoruba ya maji mengi yafurikavyo, ndivyo atakavyotupa chini kwa mkono. Anaposema kama, Mungu anaposema neno kama, manake kama vile ni mfano. Kwa mfano huo Mungu anajaribu kuambia, anamuonyesha nabii Isaya. Anamwambia Isaya, fungua macho. Isaya anafungua macho. Angalia bahari. Ona tufani. Isaya anaangalia tufani. Unaona tufani inavyotembea? Anasema naona. Anasema kama inavyotembea tufani. So kabla ya hukumu Mungu hajawapiga hawa watu, Biblia inasema watu wa wapi? Wa Efraimu, ambao walikuwa wamemwacha Mungu kwa sababu ya ulevi. Wamemsahau Mungu wao. Maandiko yanasema kabla hajawapiga watu wa Efraimu, alimchukua Isaya akampeleka baharini. Akamwambia Isaya, angalia bahari. Isaya akaangalia. Akasema kama unavyoona tufani inavyovuma hapa, huu upepo mkali unaoleta dharuba, ndivyo nitakavyowapiga kwa dharuba watu wa Israeli eneo la Efraim. So hiki kitu huwezi kuambiwa na mtu wa hali ya hewa. Mtu wa hali ya hewa atakwambia hivi, kuna dhoruba inakuja eneo la Efraim, miti itaanguka, mafuriko yatatokea, vyombo vya usafiri vitakavyosafiri vitazama. Anaishia hapo. But panawezekana pakawa na message zaidi ya pale. Na kwa sababu hiyo ndio maana niko hapa leo. Kwa sababu hiyo ndio maana niko hapa leo. Bwana amenituma nitafsiri kitu gani kinaenda kutokea, na nitakueleza. Na nitakueleza. Are you ready? Angalia. So Mungu anaongea na Isaya. Je, Mungu ameacha kuongea? No. Kauli mbiu ya kanisa hili tunasema God is still speaking today. Ezekiel 13 mstari 13. Bado tunaangalia jinsi tufani, kimbunga, dhoruba, upepo unavyoweza kuja na message mbaya. Mungu anamchukua Isaya katika kitabu cha Isaya tulichoona awali, anampeleka baharini, anamwambia kama vile ndivyo nitakavyoenda kuonyesha, ndivyo itakavyotokea, ndivyo nitakavyohukumu. Sasa tuangalie Ezekiel. Mungu anaongeaje na Ezekiel sasa? Basi Bwana Mungu asema hivi, nitaupasua kwa upepo wa dhoruba katika ghadhabu yangu, tena kutakuwa na mvua ya barafu ya kufurika katika hasira yangu, na mawe makubwa ya barafu katika hasira ya kukomesha. Mungu anafunulia Ezekiel kwamba kuna vitu nataka kuveti, lakini kabla ya vitu havijatokea nampa picha. Anasema kitakachotokea ni kwamba ukiyaona haya ndo hukumu yangu inaanza. Kwa hiyo ni the same vile vile kama Isaya. Maandiko yanasema upepo wa dhoruba katika ghadhabu yangu, yaani katika ghadhabu ya Mungu, upepo wa dhoruba. So watu wanaweza kuona upepo wakauchukulia tu physical, lakini Ezekiel anasema hivi ndio Mungu alivyoniambia. Sasa kuna watu hawaelewi, na ili uelewe lazima nikupeleke kwenye Yeremia. Mara nyingi Mungu alikuwa akiwaambia Wayahudi, Nitawapiga kwa dhoruba. Alikuwa aleti dhoruba. Hapa utanielewa nikupewa kitabu cha Yeremia. Na wale wasomi wa kitabu cha Yeremia mtakubaliana na mimi nitaweza kusema. Mungu alipokuwa anakuja anasema, nitakupiga kwa dhoruba, nitakuletea tufani, nitakuletea upepo mkali, ulikuwa utokei physically. Au niweke hivi, kuna wakati mwingine ilikuwa itokee kabisa, ila alikuwa anatoa kama mfano. So watu wanashangaa dhoruba haiwaui. Kwa watu wanashangaa bahari imechafuka, watu wanashangaa kuna upepo mkali, lakini hakuna anayekufa. Kwa haraka haraka tunasema Mungu alichokisema hakijatimia. Sasa unaweza kujiuliza, kwani kila mtu alikuwa anakaa baharini? Lakini Mungu wanaamka asubuhi, kama neno la Isaya lilivyosema, kama neno la Ezekiel, kama neno la Yeremia, wanaona kweli bahari imefanyaje, lakini hawafi. Isaya alikuwa anatabiri, anasema unaiona dhoruba. Mungu anamwambia unaiona dhoruba, unaona tufani, unaona kimbunga, unaona upepo mkali. Isaya anasema yes. Anamwambia Ezekiel, unaiona dhoruba? Anasema yes. Anamwambia Yeremia, unaona upepo mkali? Yes. Yeremia, Ezekiel, Isaya na manabii wengine wanakuja wanasema, asema Bwana wa majeshi, kutatokea upepo mkali, na hiyo ndivyo itakavyokuwa hasira yangu, nami nitawaangamiza. Kwa akili ya haraka haraka walikuwa wanategemea kuangamizwa na upepo. Kwa akili ya haraka walikuwa wanategemea kuangamizwa na nini? Na tufani. Lakini Mungu alikuwa anatoa kama ishara kwamba mkiona bahari imechafuka na wachafua na nyie. Twende katika Yeremia utaelewa. So madhara ya hii, sisemi kwamba kimbunga Jobo hakitakuja na madhara. Mimi sitaki kusema hayo kwa sababu sijajikita huko. Lakini kuna kitu nataka ni communicate tofauti na hapo. Isije katokea mtu akaona, mbona kimbunga kilikuja? Mbona kimbunga kilikuja kuna aliyekufa? That's not my point. Point ni kwamba kule kuvuruga kwa bahari kuna maana gani? Kuna kitu gani kinavurugwa? Na walisa Yeremia, wakati ule watu hawa wa Yerusalemu wataambiwa neno hili, upepo wa moto. Wakati ule watu hawa wa Yerusalemu wataambiwa neno hili, au kwa lugha nyingine watatabiriwa neno hili, upepo wa moto utokao katika vilele vya nyikani visivyo na miti, ukimwelekea binti ya watu wangu. Unaposikia Biblia inasema binti Sayuni, maana yake ni mji wa Sayuni, yani Yerusalemu. Haimaanishi binti kama binti. Ikimwelekea binti wa watu wangu, hauwi upepo wa kupepeta wala upepo wa kutakasa, ni upepo wa nguvu kuliko hizo utakaokuja kwa ajili yangu. Sasa ya mimi nitatoa hukumu juu yao. Anasema kuna upepo unakuja, ni upepo kama upepo wa moto. Naongea na mtu hapa najua sasa. Mungu anaongea na Yeremia. Huu upepo wa moto utakaokuja, huu upepo utatoka kwenye nyika ambapo hakuna miti. Na anasema utakuwa upepo wa moto, nao utakuja Yerusalemu, na hivyo ndivyo nitakavyowapa hukumu. Na wale mnaojua kitabu cha Yeremia, Yeremia alikuwa anatoa unabii wa jinsi watakavyokuja kutekwa. Watatekwa na mfalme wa Ashuru, watatekwa na watu kutoka Kalidayo, watatekwa na watu kutoka Babeli. Biblia inasema watapelekwa uhamishoni, watatekwa na Bwana atawapiga, na Bwana atawalipiza mabaya waliofanya. Listen, kwa akili ya haraka watu wa Yahudi walisubiri upepo, na kweli ulikuja. So upepo ulipoanza, ndio Biblia inasema Yeremia akaambia siku ile nenda waambie utakuja upepo. So kuna siku ilitokea upepo wa ajabu. Ajabu yake ni Biblia inasema ulikuwa wa moto. Biblia inasema Mungu akaenda akamwambia Yeremia, nenda waambie. Yeremia akasimama, jamani, leo panatokea upepo wa moto. Watu kweli ukapita upepo wa moto unaotoka, Biblia inasema nyikani, ukaivamia Yerusalemu. Kumbe Mungu alikuwa anawaambia naenda kuweka katika moto wa adui, hawaelewi. Na ule upepo ulipopita Yerusalemu wala hukuwa mtu. So people are like ya. Kwa hiyo umepita upepo wa moto. So kama vile ambavyo mnaonaga nyinyi matukio makubwa duniani, wanasema kwa hiyo naonaga wengine mnaenda kuangalia kuna kipindi jua linakuaje, sio mnaangalia tu. Kila panapotokea kupita kwa jua duniani kuna tukio kubwa na watu hawaelewi. Mungu ana communicate kitu. Point sio kupata kwa jua. Point sio upepo wa moto. Point ni kile ambacho kiko ndani ya upepo ambacho ni moto. So watu wakiwa Yerusalemu hivi wakashangaa siku hizi Yeremia anasema jamani, kutakuwa na upepo wa moto. Watu wengine watasikia this guy is powerful. Kweli umetokea upepo wa moto. Sio point. Walitakiwa wajiulize moto ndani ya upepo. Kumbe Mungu alikuwa anawaambia ninaenda kuwachoma. Neno moto tafsiri yake ni judgment. Nikupeleke mbele kidogo utaelewa. Nenda mbele kidogo Yeremia 22 mstari 22, angalia hapo. Upepo utawalisha wachungaji wako wote na wapenzi wako watakwenda kufungwa.
Hakika kufungwa, hapo ushaanza kuelewa kufungwa ni walipelekwa kufungwa utumwani. Sasa upepo unapelekaje watu utumwani? Vinasema watakwenda kufungwa, hakika wakati huo utatayari na kufadhaika kwa sababu ya uovu wako wote. Huu upepo, eti upepo unakuja unamfunga mtu, unamfungaje? Alichokuwa anazungumza ni hivi: endapo mtabadilika, mtakapoona huu upepo ambao ni strange, upepo gani? Wenye moto, njoo ya madhara yamefanya. So kwa watu wengine ni upepo. Leo pamtokea upepo, ukivuma hivi unasikia moto. Mungu anawaambia huo moto ndio unaenda kuwaka kule mnapoenda. Ndugu zangu, mpaka hapo mmenielewa ya kwamba sio kila kitu kinachotokea kinatokea natural na usikitafsiri kawaida, lakini kuna baadhi ya mambo yanayotokea Mungu anakuwa anazungumza ndani yake kitu tofauti na asili ilivyo. Labda niwape mfano ambao mtaelewa kidhahiri. Siku moja Yesu alikuwa anasafiri na wanafunzi wake. Kule Israeli kuna bahari inaitwa bahari ya Galilaya, ambayo ina majina yote, ambayo ina sifa zote mbili, ni bahari na ni ziwa. Sasa bahari ya Galilaya, Yesu alikuwa anatembea kwenye ufukwe mmoja tu wa bahari, au eneo moja la bahari, au ng'ambo moja ya bahari. Hakuwahi kwenda upande wa pili. Siku moja Yesu akamwambia wanafunzi wake katika kitabu cha Marko sura 4, unaweza kusoma kwa muda wako mstari 37 mpaka 41 kwa muda wako. Yesu akamwambia wanafunzi wake, tumekuwa ng'ambo moja hii, twende ng'ambo ya pili. Maandiko yanasema wakaingia chomboni kwenda upande wa pili wa bahari, ambapo kulikuwa na miji mingine. Wakiwa katikati ya bahari, maandiko yanasema bahari ikachafuka sana. Na ujue ndani ya kile chombo kulikuwa na wataalamu wa mambo ya baharini wakina Petro. Na mnajua Petro Yesu alimpata akiwa anavua. Wakina Yakobo wana wa Zebedayo, wote walikuwa na wataalamu wa mambo ya bahari. Lakini ule upepo uliwatisha, ile dhoruba iliwatisha kiasi kwamba hawakuona ni ya kawaida. Kumbuka watu walikuwa wataalamu wa mambo, walipiga kelele wote. Biblia inasema Yesu alikuwa ni kama amelala. Wakimwamsha, kwa lugha nyingine wanamwambia sisi ni wavuvi, na bahari ile ni bahari ambapo Petro, Yohana na Andrea na wengine Yesu aliwakuta pale. Wanamwambia Yesu, sisi ni wataalamu wa hii bahari, tumekaa hapa muda mrefu, uso hatujakutana na upepo kama amka. Maandiko yanasema Yesu akaamka, akaanza kuutuliza ule upepo wa bahari. Alipoutuliza upepo akaendelea. Sitaki kuelezea story nyingi aliyowaambia hapo, lakini nikae kwenye point ya ule upepo. Alipoutuliza ule upepo, walipoenda ng'ambo ya pili, wakutana na mtu mwenye pepo mkali sana, Mgerasi. Sasa hii dhoruba baharini ilitoka wapi? Hii dhoruba baharini, okay, akija mtu wa hali ya hewa atakwambia kesho majira ya jioni upepo utavuma kwa kasi, hivyo tunashauri vyombo baharini visiwepo, ataishia pale. Lakini kwa mtu wa rohoni anaenda beyond that. Yesu aliposema twende ng'ambo ya pili, alikuwa tayari kwenye akili yake ameshamuona yule Mgerasi. Na yule Mgerasi sio na mapepo, alikuwa shajua kuna mtu anakuja. Wale mapepo waliposense kuna mtu anakuja, wakachafua bahari. Kwa hiyo hata kama baharini pangetokea matukio 400, alikuwa lengo lilikuwa ni Yesu. Hii nataka nikufundishe, kuna madhara mengine yanaletwa na dhoruba baharini, tufani au vimbunga vya kibahari, ambapo kuna message zaidi kuliko unavyodhani. Sasa ndugu zangu, kwa sababu hii, hapo nilikuwa naangalia pale wale watabiri, kile kimbunga unaona kabisa kina target only Tanzania. I thought kwa sababu ni pwani kitaenda hadi Malindi Kenya. I thought kwa sababu ni pwani kitaenda hadi Somalia. Unaweza kuona nimeangalia CNN, nimeangalia Al Jazeera, wanavyochora ile mishale ni Tanzania. Alafu mtu mmoja hapa mwenye Biblia kubwa kuliko ya kwangu hata shtuki. There is a message God is telling us. Wakati naomba juu ya kimbunga, maombi yangu ya kwanza ni, Bwana Yesu, kama kimbunga hiki kama walivyotabiri wataalamu wa mambo ya hewa kinakuja, huenda kikaleta madhara katika nchi. Kimbunga kinaweza kusababisha mafuriko, kuezua majumba. Vimbunga huwa vikali kweli, kwa sababu sisi hatuna experience ya vimbunga. Vimbunga vina madhara mengi, kama maji yakija mafuriko, nyumba zinatwaliwa, watu kufa, miundombinu inaharibika. Ikija maji na kimbunga, miti kianguka au maji, mabarabara yanachukuliwa. Kimbunga kina nguvu. So maombi yangu yalikuwa ni kwamba Mungu, stop, tusaidie, tunasimamisha. Lakini ndani ya maombi yale nikasikia sauti inaniambia, na ndio maana nikakuita hapa kwa dharura. Ndani ya maombi yale nikasikia sauti inaniambia, kimbunga kama walivyokitabiri kimeonekana hivyo, lakini lengo sio hicho kimbunga. Mungu akaniambia, ninaongea na watu na nenda waambie, wengine watakusikiliza, wengine hawatakusikiliza. Nenda waambie kwamba kimbunga hiki sio kimbunga kilichobeba jambo lote zuri kwa nchi yetu. Mimi nikipewaga message, I don't care, huwa naitoa kama ilivyo. Kimbunga hiki Wala madhara yake sio haya yaliyokusudiwa kama tunavyosema yatatokea weekendi. Kwa watu wanawaza kimbunga kitaangusha nyumba anakimbia. Hayo sio madhara makubwa ya kimbunga. Japo yanaweza tokea, lakini sio madhara yanayolengwa. Kimbunga hiki kina mkono wa adui shetani ndani yake. Kimbunga kinavyoelekea ndani ya nchi yetu, ndugu zangu, nilivyofunuliwa mimi kwenye maono, I saw a lot of demons coming to attack our country. So kwa hali ya hewa wanaona kimbunga. Then mimi nikafunuliwa nikaona nguvu ya giza inakuja. Nimekuwa nikitabiri juu ya nchi yetu. Huu mwaka sio mzuri sana. Sijasema miaka yote itakuwa shwari, lakini huu mwaka umekaa vibaya. Na huu mwezi wa 4 huu nimeusema sana tangu mwaka jana. Nimeuzungumza sana huu mwezi wa 4 na nikasema Mungu atuvushe. Na Mungu kutuvusha sio kuvuka hivi. Mungu kutuvusha ni kwamba tukiweza kuomba tukavuka huu mwezi kwa prayer, tutaweza kusustain miezi mingine, lakini bado hatari ya miezi mingine naiona. Kwa sababu ni wale watu wa kusema, ni wale watu ambao hawaombe wakwambia ngoja tuone kama itatokea. Ngoja tuone kama mtumishi wa kweli. Ndugu zangu, ule upepo umebeba madhara ya kiroho. Okay, labda nikuweke wazi. Madhara ya kimbunga nimekuambia ni nyumba kuanguka, mafuriko yanapokuja miundombinu kuondoka, watu kufa, vyombo baharini kupinduka. Haya ndio madhara ya kawaida. Lakini madhara ya kimbunga yaliyotumwa kuzimu sio hiyo. There are a lot of marine spirits coming to attack us. Nisikilizeni kwa makini. Unazo sababu nyingi binafsi hata wewe unaniangalia za Mungu kuachilia mabaya. Wewe mwenyewe hauko vizuri. Au ombi, au mtafuti Bwana, umerelax. Adui hapendi nchi hii. Sio kwa nini? Kimbunga ni sign kuna kitu kinataka kutuhit. Kipi mtumishi? Tulia, I will tell you. Nitakwambia kila kitu. Nawaambieni hata mkisikia kimbunga kimetokea, mafuriko yametokea, nyumba zimeanguka, msiweke macho yenu hapo. Sio lengo. Nawaambieni hata ikitokea watu wakwambia, kimbunga kimeishia pwani, hakijaleta madhara, usianze kushangilia kwa sababu sio lengo. This is the problem ya sisi. Unasikia haleluya. Mungu amejibu, kimbunga hakijafika. No. Ile tu kuonekana kinasafiri. Demons are traveling faster coming to hit our country. Na nisikize kwa makini. Huu ni mwezi wa 4, leo tarehe 23 na mwezi wa 4 mwaka 2021. Tunaenda kabisa mwisho wa mwezi wa 4. Mwaka jana nilitamka nikasema katika majanga yanayokusudiwa kwa nchi hii, kama kuna mwezi ambao unatakiwa tuombe sana ni mwezi wa 4. Let me tell you the truth, katika mwezi ambao watu hawajaombea nchi ni mwezi wa 4. Baada ya msiba tulioupata, watu waliingia kwenye maombolezo na kadhalika, wengine wakaomba na kadhalika, wakaombea utawala. Baada ya utawala mpya kusimama, watu wamerelax. Na that time ambapo watu wamerelax ndio wanataka kutuhiti. Na watuhiti kwamba wamemaliza, inaanzia hapo. Mpaka, kwa sababu nimeona majanga nitayataja from now mpaka mwezi wa pili mwaka kesho. Mmoja akaniambia, Mtalemwa, kwa nini unatabiri nchi mabaya? Mtu anapokupima akwambia na malaria hajaiweka, ila amekuambia kilichoko. Unabii hautamki vitu vije. Unabii au ufunuo ni kusema kilichopo afu uangalie jinsi ya kutatua. Huwezi kumkunja dokta anakuambia una HIV, hakukuwekea HIV. So simply unabii unaongea kilichoko. Sio unabii is not a wish ambacho mtumishi anawish kiwe. Ndio maana tunasikia nabii ananitabiria mabaya. No, sio hivyo. Mtu hawezi kukuambia una kisukari alafu akuambie tu kwamba mimi nimepima sijakiona. Anakuambia kilichoko. Akuambie kitu cha unabii sio kumwambia mtu kitu cha kufurahisha, ni kumwambia kilichoko ili atafute namna ya kutatua. Mimi nawaambiaga watu, hii nchi Mungu anaipenda sana. Nawaambiaga sana. Na ndio maana sitaki kuombea nchi. Na shetani anajua na anatuonea wivu sana. You see, akili za Tanzania sasa hivi, everybody is like things are okay. You see, hadi Wakristo, hadi waombaji. Ushwari wa nchi, amani ya nchi, baraka ya nchi, ustawi wa nchi hautokani na kinachosema kwenye media. Unatokana na kilichopandwa rohoni. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema wakati wasemapo kuna amani na usalama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. This is the big problem ya watu wanaolala. Watu ambao acha watu washangilie, acha watu waseme now things are okay. Sitaki kuongea sana mambo ya kisiasa, lakini acha watu waseme kila kitu kiko sawa, uchumi uko sawa, kila kitu kiko sawa, but sio wewe muombaji. Muombaji, endelea na maombi. Napenda kuirudia hii tarehe 23 kwa sababu inakuonyesha bado still tuna siku 7. Tuombe hizo ndani ya siku 7. Wamenyamaza. Tuombe ndani ya siku 7. Tuombe ndani ya siku 7. Let us pray. Na yote atakayopata ujumbe huu. Let us pray. Huu mwezi wa 4 huu ni kalenda ya adui ya kupiga. Sasa tusiposimama vizuri, unaweza kushangaa tukapata misiba mingine mikubwa ghafla hapa. Tunapaswa kuangalia sana mwezi wa 7 kuelekea mwezi wa 8, mwezi wa 8 wenyewe, mwezi wa 11, mwezi wa 12, mwezi wa kwanza na wa pili, na nitakwambia in detail. Kwa mfano, niliona maono. Niliona nyumba imefunikwa na bendera ya nchi hii. Niliona nyumba imefunikwa na bendera ya Tanzania, nyumba. Nyumba ndogo tu kama hizi nyumba wanazojenga, au nitumie neno kijijumba, kimefunikwa na bendera. Alafu kile kijumba kimezungukwa na miti 19. Nilihesabu. Nisikia sauti inaniambia hesabu hiyo miti, nikahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ile miti. Nikaona ile miti inapigwa upepo, inapigwa upepo kahiti ile nyumba kwa nguvu. Alafu ndani ya nyumba kulikuwa na watu. Vilio vilitoka ndani ya ile nyumba, ilipigwa na ile miti 19. Nikasikia sauti, ombea, zuie miti. Zuie miti. Nikasikia sauti, zuie miti, zuie miti, omba, zuie miti. Wingi wa maombi utasaidia. Wingi wa ombaji utasaidia. Acha kurelax, acha kabisa, waachie wengine, acha wapige pige kelele. Haya mambo ya mtandaoni hayahusu, achana nao watu, acha waendelee. Nyie nyomba, achana nao. Kile kijumba kikiwa kimezungukwa na miti 19. Piga yani hiti kwa nguvu, ulikuja upepo wenye nguvu. That's why nikianza kuona hizi pepo hizi, ninalirate na hii ndoto. Kwako wewe ni upepo, kwako wewe ni kimbunga cha Jobo. To me, no, there's something else. There's something more than that one. There is something hidden. There is hidden agenda. Ukishasikia wanasema kilio, that means a lot of people dying. I'm telling you. Unasema, usiogopeshe watu. My dear, kukubinya ukiwa na usaa haimaanishi sikupendi. Listen to me. Mwezi wa 4 tukifanya maombi, na bahati mbaya hatuna umoja mzuri wala muunganiko mzuri wa kiroho wa waombaji hatuna network ya waombaji wa nchi, ila kuna waombaji wa dhehebu. That's a big problem. Lakini vyovyote vile, kokote uliko, unapopata ujumbe wangu, just pray. Mwezi wa 4 kuna kitu kinapandwa. So kile kimbunga kimeleta kumwaga demons, wala sio madhara mnaosema. Sijasema hata kwa sijui hapa niwekeje watu wanielewe. I don't say kimbunga kikija kilete madhara, but sio yenyewe yaliyokusudiwa. Kile kinakuja kumwaga. I'm see. If you think bado kuna siku 7 na ujumbe unapopata, if you think unachokisema is not true, go and fast and pray over this, utaona utakachofunuliwa. Usiongee tu kabishi, go and pray, you see. Utaona people wanavyozungumza, walivyosimama juu ya nchi. These people, they are settled. Wanataka kufurahia maisha. Go and hit them, confuse them. Nimesema mwezi wa 7, mwezi wa 8, wa 11, 12, wa kwanza na wa pili. Hii miezi muitaje kwenye maombi sana. Zuia majanga, zuia vilio, zuia kupoteza watu wakubwa. Imagine tupoteze watu wakubwa mara nyingine kwa mwaka mmoja. Imagine tupate maafa makubwa mwezi wa 12, wa kwanza na wa pili. Imagine miti 19 yatuangukie kuanzia mwezi wa 12. Miti inapiga nchi. Na hivi vilio, listen, when I'm talking as a prophet, sizungumzii kilio cha mtu analia pale, ni vilio vya watu wote. Nasema why it okay? Listen, shetani sio rafiki yako. Always tu watu wa vita. Always ombea viongozi. Achana ni kiasi kuna naambia acheni itikadi za vyama. Ndio maana sikuja hapa na jezi imenionyesha rangi ya chama. Always pray for your country. Tumeweka kama walinzi juu ya taifa. Tumeweka kama waombaji wa kuzuia mabalaa. Mambo ya siasa waachie wenye siasa. Sasa sikiliza mambo nitakayotaja. When you are praying, omba, vunja ajali ya kuua watu wengi, ajali ya kuchukua maisha ya watu wengi, ajali ya kuchukua maisha ya watu wengi. Pray, pray. Unapomwambia mtu pray, afa hataki, afu uje ujikute kwenye ajali, it will be too late wakati huo una miguu miwili. Katika madarasa ya unabii tunaambiwaga sometimes usiwaambie ajali inatoka wapi. Maana ukimwambia ajali mfano inatokea Morogoro na yeye anaishi sehemu nyingine, anasema ni watu wa Morogoro. Sasa sikwambii ni wapi. But I'm telling you, pray, ajali inataka kuchukua watu wengi. Muda upi? Nimeshakutajia miezi. Wewe fix. Ya kwanza, ombea ajali. Cha pili ambacho nadhani ndio ingekuwa cha kwanza, ombea attack za kuataki viongozi wetu wakubwa. Sitaweka wazi hili, ila nilichukua hivyo hivyo. Vunja attack za kuataki viongozi wetu ambao kwenye ngazi kubwa. Hii kuondokewa na watu wengine, no, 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 no. Let us cancel in the name of Jesus. Jambo la tatu, upepo unatoka Madagascar unakuja huku, sio? Unatoka baharini huko, eh? Kutakuwepo na problem ambayo tunatakiwa tuiombee isitokee. Kuna watu wanataka kutuleta problem hapa kutoka Asia. Asia na nchi nyingi, I will not mention. But there's, katika muda niliokuambia, kuna watu wanakuja kutuletea madhara. Watatuletea nini? Sisemi tena. I'm very very sorry, sitawaambia. Tusipokuwa makini, kutoka nchi za Asia tunaweza kupata madhara. Nimesema kila madhara haya mwisho wake yanaleta nini? Vilio. Pray kwamba mjumbe wa giza kutoka Asia asitudhuru nchini. How? I will not tell you. Just pray. So to you, Ni upepo. Unawapigia ndugu zako wa Mtwara. Tokeni hapo, unafikiri umemaliza. Msikae Mtwara. No, hujasolve kwa sababu that is spiritual. Kila anachokitaja iwe ni ajali wa nini, mwisho wake ni watu wote wa kulia. Mwisho, ombea mtu mmoja, huyu ni mmoja ambaye ni mnafiki, mwenye tabasamu, amejawa hila, atakayetaka watu wamwamini, alafu mwisho wake watu wanalia. Omba akatiliwe mbali. Kinamna gani? Mimi nasikia sauti akatiliwe mbali namna gani? I don't know. Narudia, hii ndio ya mwisho. Omba mtu mwenye hila, ana sura ya tabasamu, sura ya ucheshi, sura ya kuwalaghai watu, maneno matamu, maneno mazuri, ambaye anataka kutuletea majanga. Omba huyu mtu katika plani alionayo, Mungu amkatilie mbali. Daudi anasema maadui zangu walizunguka, lakini Bwana aliwakatilia mbali. Aliwakataje? I don't know. But tunachojua Bwana aliwakatilia mbali.
Oh yes.
That's what I can. Mimi narudia ninachokisikia, akatiliwe mbali.
Oh yes.
Na unapoomba mambo ya fix katika mwezi wa 4 tulionao, ambao huu wa 4 hasa unachokihitaji ni prayer ya kumaliza, kwa sababu huu mwezi ndio umeletwa kumwagwa. I don't know kama una connect ninachokifundisha hapa, kwamba mwezi wa 4 wamelenga wamwage those demons. That's why wanasafiri, wamewapa jina la Jomo. Those are demons. Na usisahau ile miti 19 inaipiga nyumba, na pepo ulikuja kwenye ile miti, nikasikia vilio vingi sana. May God protect us. May God have mercy. Je, tunaombaje? Tumia maandiko haya. Na yeye mikono miwili juu. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kimbunga Jobo, sisi hatujalala. Na tukuangalie kama kimbunga. Na tukuangalie kama kimbunga. Na tukuangalie kama kimbunga. Na tukuangalie kama kimbunga. Pepo ameletwa kumwagwa. Pepo ameletwa kumwaga. Let me tell you, labda niwape ufunuo mwingine. Do you remember kuna kipindi walisema kulikuwa na kimbunga kinakuja kupiga Mtwara. Ndo Kenneth eh? Akikupiga Mtwara wala kilipiga. Watu niliona hadi mwingine anatukana mamlaka hali ya hewa. Unajua kwa nini wanadamu wanataka ulichokisema kifanyeje? Sio kuna ujinga gani huu? Nao wao walifikiri kimbunga. Baada ya hapo kulikuwa na surprise attack ya maharamia kutoka Msumbiji. Wakapiga Mtwara eh? Sitaki kuongelea sana, ni mambo ya usalama wa nchi hayanihusu. Lakini nataka tu uelewe. So kwangu mimi nikisikia janga natafuta tafsiri ya janga. Kwa mtu mwingine kipindi kile alipokimbia Mtwara kafikia mese, aliporudi nyumbani wakaingia maharamia. Kumbe kimbunga wakati mwingine vimbunga hivi nimekuambia vipo vya asili ya kawaida, lakini vingine vinabeba pepo. Alafu vinamwaga sehemu. Okay, tuache hayo. Nataka nikupe maandiko ya kuomba. Tunaweza kuomba tukabadilisha. Nasema tunaweza kuomba tukabadilisha. It is possible in the name of Jesus. Zaburi ya 89. Wewe ndio utawalaye kiburi cha bahari, mawimbi yake yainukapo wayatuliza wewe. So mawimbi tunayoangalia sisi sio yale ya kawaida, ni mawimbi yaliyobeba kile. Nyosha mkono sema kwa jina Yesu, kila mawimbi ya nguvu za giza pia kile, tulia! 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 Zaburi 107 mstari 29. Hutuliza dhoruba ikawa shwari, maombi yake yakanyamaza. Inua mkono. Sema, mtuliza dhoruba, mawimbi haya ya Jobo kiroho yanashusha mambo mabaya, tunayatuliza, tunayatuliza madhara yake ya kimwili na yale ya kiroho. Kila mjumbe wa shetani ndani ya upepo ule, kila mjumbe wa kuzimu ndani ya upepo ule, kila mjumbe wa kuzimu ndani ya kimbunga kile, nyamaza, nyamaza, simama, nyamaza, simama, nyamaza, nyamaza, zunguka, nyamazisha, nyamazisha, nyamazisha. Pray, pray, pray.